Mimi kilio changu na kiu yangu, mnakumbuka wizara yetu miaka ya nyuma, taswira yake ilivyokuwepo kwa wananchi. Miradi ilikuwa ikijengwa kijanja janja tu. Sasa tumeanzisha wakala wa maji vijijini mahususi kwa ajili ya kutatua matatizo ya maji vijijini. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ni mwanamama, na asilimia kubwa ya Watanzania waishio vijijini wanaoteseka ni wakina mama. Mheshimiwa Rais ametupatia fedha za kutosha, na sisi kama Wizara ya Maji hatuna kisingizio chochote. Ombi langu na maelekezo ambayo tunaotoa kwa wakala wa maji vijijini RUWASA, tunataka RUWASA ijitofautishe na taasisi zote nchini, iwe taasisi ya kusema na kutenda, iwe taasisi ambayo imedhamiria na kauli mbiu yake kwamba RUWASA maji bombani. Kwa hili ambalo mnalolifanya, nitoe pongezi za dhati kabisa. Hongera sana DG. Mmenielewa? Na hii ndio kazi kubwa ambayo inatakiwa kufanywa kwa wananchi kule vijijini katika kuhakikisha watu wanapata huduma ya maji safi na salama. Miradi ya maji vijijini ina sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ni chanzo cha maji, sehemu ya pili ni tenki la maji, na sehemu ya tatu ni eneo la usambazaji. Hakuna sababu ujenge tenki, uweke usambazaji, unasubiri miezi 9 kuagiza pampu ilhali ulishafanya design mwanzoni kabisa. Nyinyi ni wataalam, tumieni taaluma yenu kuhakikisha kwamba utekelezaji wa miradi ya maji hakuna sababu ya ucheleweshaji. Kwa hili ambalo lolifanya, imani yangu wakati kule kuna chanzo cha maji, hata tenki bado halijakamilika, unafunga pampu, maana yake wananchi wanaanza kuyatumia maji hata kabla ya tenki. Haya ndiyo mabadiliko ambayo tunayataka katika taasisi yetu ya RUWASA. Mimi DG nikiona mambo kama haya, roho yangu inakuwa baridi. Mungu akubariki sana pamoja na timu yako. Mimi Juma Aweso nitawapa ushirikiano wa dhati kabisa, kwa sababu tangu kuanzishwa kwa RUWASA tumepigana mpaka sasa, inafanya kazi kubwa, inafanya kazi nzuri. Endeleeni kufanya kazi na endelezeni kushirikishana na watu. Kubwa ambalo ni ombi langu kwenu, lazima muuze taasisi yenu. Na niwaombe waandishi wa habari, taasisi yetu ya RUWASA inafanya kazi kubwa, eteni ushirikiano na sisi tupo tayari kufanya kazi na nyinyi. Muhabarishe Watanzania kazi kubwa na nzuri ambayo inafanywa na wakala wa maji vijijini. Juzi tulikuwepo kule Jibondo, Mafia, bomba limepita chini ya bahari kilomita 7.8 wa eneo ambao wananchi walikuwa wanakaa kwenye miamba kule juu, huwezi kuchimba maji, lakini tumeyatoa huko mpaka chini ya... Ni jambo kubwa sana DG. Yale ndio mambo ambayo yanajenga imani kwa wananchi, ndio mambo ambayo rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anataka kuona, anataka kusikia. Mimi Juma Aweso nitawapa ushirikiano wa dhati kabisa. Kwa kweli kuna mageuzi makubwa sana katika wizara yetu ya maji, na wataalamu wetu mnafanya kazi na mnafanya kazi kubwa na nzuri sana. Mimi Juma Aweso nipo tayari kushirikiana na nyinyi usiku na mchana, iwe jua mvua, ili katika kuhakikisha Watanzania waishio vijijini wanapata huduma ya maji safi na salama. Leo hili ni tukio muhimu sana. Moja ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kazi ambazo tunazozitoa tunawapatia wazabuni wa ndani. Mmepata kazi, nitumie nafasi hii kuwapongeza sana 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 sana. Nini maana yake? Mmeaminika. Kuna nafasi ndogo sana ambayo tunaweza kulisema ukiaminiwa aminika. Wazabuni wapo wengi sana, lakini kwa niaba yenu mmeanza kupata nyinyi, nendeni mkafanye kazi kwa wakati. Nendeni mkamuonyeshe Mheshimiwa Rais wazabuni wa ndani wakiaminiwa kazi ya ukubwa wa aina yoyote wanaweza kufanya, na mimi imani yangu naamini mnaweza kufanya. Nendeni mkaifanye kwa wakati, ili katika kuhakikisha sisi tunaenda kuhakikisha Watanzania wanapata huduma ya maji safi na salama. Leo tuna saini na mmekwisha saini pampu 310, sio jambo jepesi. Tujipigie makofi mengi sana na tumpigie makofi Mheshimiwa Rais mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Jana nilikuwa natizama trend ya budget katika wizara yetu ya maji. Sasa hivi tupo katika nusu mwaka, si ndio? Zile fedha ambazo zimepangwa kuleta Katika nusu mwaka katika wizara yetu ya maji, 100% Mheshimiwa Rais fedha zote haijawahi tokea. Na ndio maana nataka niwaambie ndugu zangu, tuna kazi ya kufanya, kwa sababu utekelezaji wa miradi ya maji inategemeana na fedha. Sasa kama nyinyi mmepewa fedha 100%, mna kisingizio gani? Twendeni tukafanye kazi. Na Mheshimiwa Rais amesema kazi iendelee, hakuna sababu ya kutokufanya kazi. Tunaona hapa pampu 310 bilioni 8.89, bilioni 8 na milioni 890, pochi la mama limetema. Piga makofi mengi kwa rais wetu. Tunataka kumhakikishia fedha hizi ambazo tumepatikana na tumepewa katika kuhakikisha tunanunua pampu 310, tutakwenda kuhakikisha wananchi kule vijijini wanapata huduma maji safi na salama. Niliwahi kusema hatutokuwa tayari kuona mwananchi wa vijijini anakunywa maji na punda ilhali fedha tunapewa. Kwa hiyo sisi jukumu letu moja tu ni kuhakikisha tunatekeleza miradi ya viwango, ni kuhakikisha wananchi kule vijijini wanapata hii haki ya kuhakikisha wanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. DG, leo mimi nimefurahi na umenifungulia siku yangu vizuri sana sana. Tulikuwa na kikao kingine lakini nikasema haya mambo nimeyasikia. Mimi RUWASA nisiwafiche, mimi nawapenda sana. Taasisi ninazo nyingi sana. Mimi mapenzi yangu sio mapenzi bali ni mahaba makubwa sana. Nawapenda kwa sababu ni taasisi ambayo tumeianzisha wenyewe na tukiamini kabisa hii ndio itakuwa mwarobaini. DG, ukiachana na UDG wako, wewe mimi ni my brother na unajua ninavyokukubali. Fanya kazi. Panga jeshi letu, ma RM wafanye kazi. Sisi tuwe kama jeshi la Daflao la Mama Samia Suluhu Hassan. Tuwe jeshi la kusema na kutenda. Na naona kila ninapopita, tumeenda Katavi, nimeona kazi nzuri sana. Tumeenda Rukwa, tumezindua miradi. Tumeenda Songwe, tumezindua miradi. Sasa hivi tujipange sasa tuingie mkoa wa Tanga. Tuma wanawake, ukipigana vita ugenini nyumbani lazima kuwe na amani bana. Unanielewa vizuri. Hapa nilikuwa nachungulia chungulia, nataja nasikia mikoa tu wapi wapi. Sasa najiuliza Tanga hamna, kumbe DG Tanga ipo. Mpigie makofi mengi sana DG. Unanielewa vizuri bwana. Kwa hiyo sasa hivi tunaomba itumwe advance team itangulie, tunaenda kutatua miradi ya maji, kuzindua na kuweka mawe ya msingi katika kila kanda. Tumeanza Katavi, kazi kubwa nzuri sana. Nimeenda Rukwa, kazi kubwa nzuri sana. Tumeenda Songwe, miradi mingi, yani mpaka naamua sasa nichague michache. Tuna miradi mingi sana ya kuzindua, haijawahi tokea jamani. Yani da sio mchezo. Wiki ya maji mwaka huu itakuwa nzuri sana. Ndio maana nasema kabla ya wiki ya maji jipangeni vizuri na watu wa habari kuweza Sharifu kuuza kazi zetu. Onyesheni Mara kuna nini kilichofanywa. Mtwara kuna nini kilichofanywa. Lindi, eneo la kila maeneo watu waweze kujua kazi kubwa na nzuri inayofanya. Na tunawashukuru sana waandishi wa habari, kwa kweli mmetupa ushirikiano mkubwa sana katika wizara yetu ya maji. Mwenyezi Mungu awabariki sana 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 sana. Na maeneo mnafikiri kuna changamoto, tupo tayari kutupa maelekezo au ambayo maoni ambayo mnaona tukifanya hivi basi tutafanya vizuri zaidi. Tunawashukuru sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mwisho, DG, nimeona maeneo mengi sana juu ya signing ya makandarasi, na nashukuru umekuwepo na ushirikishwaji mkubwa sana kwa waheshimiwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na waheshimiwa wabunge. Ombi langu ambalo ninalotoa maelekezo, baada ya signing watu wakafanye kazi. So watu wamefanya signing, amesha saini, amejua tena amepata mradi, anaenda tena kula honeymoon. Hapana. Sifa ya mhandisi wa maji au DG we wa maji ni kuona watu wanapata maji. Ndio vivyo hivyo mimi waziri wa maji. Hatuwezi kusema tumesha saini alafu kazi kule chini hakuna inayofanyika. Watu wamekusha saini, waende wakafanye kazi. Na kwa mujibu wa mkataba ndani ya siku ngapi? 14. Watimize majukumu yao. Sisi kule tunapopita tunataka tuone ardhi ikichumbuliwa. Nyie mmetimiza wajibu wenu, wao wakatimiza wajibu wao. Nataka niwaambie wakandarasi, Tupienda huko kwenye mapurukushani huko, Tunataka sasa hivi kazi ionekane. Na kwa upande wetu RUWASA ni waombe sana kwa yule ambaye anafanya kazi, isitengenezeke mazingira ya namna yoyote juu ya ucheleweshwaji wa malipo yake. Mtu amefanya kazi apewe pesa yake. Asiyefanya kazi na asile, lakini kwa mtu ambaye amefanya kazi apewe pesa yake kwa wakati ili aendelee kufanya kazi na wananchi waweze kupata huduma ya maji. Na mwisho kabisa nalotaka kuwaomba, mwanzoni mwa mwezi wa pili nataka tufanye kikao cha makandarasi wote nchini, tuzungumze nao sasa. Wao wana yao na sisi tuna yetu, ili tuweze kupashana, ili sasa tuende vizuri, ili katika kuhakikisha kwamba tunakwenda kumtua mwanamama ndoo kichwani.